Ungane na mimi moja kwa moja tuzungumzie hapa utenguzi wa ugombea katika jimbo la Ludewa. Studioni naye ndugu yangu kakaangu Msambichaka Bartholomeo Mkinga, yeye anatokea yeye ni mgombea wa jimbo la Ludewa, lakini kama ilivyotangazwa katika vyombo vya habari kwamba jimbo lile sasa hivi kuna mgombea mmoja tu ambaye amepita bila kupingwa, lakini yuko hapa kuweza kuzungumzia kwa nini haya yametokea na nini taratibu zinafanyika ili kuweka kutoa zile sintofahamu nini kinafanyika. Lakini vile vile wewe utakuwa sehemu ya kipindi hiki kupiga simu na kutuma ujumbe mfupi ili uweze kuchangia haya tunayozungumza. Mimi naitwa Albert Kilala, ni The King, kwa niaba wote ambao wananisaidia asubuhi ya leo kuhakikisha kwamba kipindi hiki kinakufikia hapo kwa ubora unaotakiwa. Na nawashukuru sana na naomba mshiriki nao hadi mwisho wa kipindi hiki. Karibu sana Bwana Mkinga.
Asante sana, nashukuru sana.
Karibu sana.
Asante.
Habari ya huko kutoka Ludewa?
Huko ni salama kama ulivyokwisha eleza na wengi mlivyosikia.
Ndio.
Mimi ndio naitwa Msambichaka Bartholomeo Mkinga. Ni mgombea wa kiti cha ubunge kupitia Chama cha Demokrasia na Maendeleo katika jimbo la Ludewa.
Okay. Kuna tetesi zinazozungumzwa katika vyombo vya habari na hata wale ambao walitarajia waingie kwenye uchaguzi huu waende kukupigia kura, inasemekana kwamba wewe umewekwa kibindoni kuhakikisha kwamba hutarudisha fomu na baadaye hutashiriki uchaguzi. Ukweli uko vipi? Karibu.
Asante sana. Nilitaka nifafanue hii kwa kifupi sana kwa sababu muda unaweza usitoshe kuzungumzia matukio yote ambayo yalitokea kipindi hicho cha urejeshaji wa fomu.
Ndio.
Wengi wamenipigia simu, wengine nimewajibu kwa SMS, wengine nimeweza kuongea nao, lakini naamini kwamba wapo wengi ambao wangependa kujua, lakini hawajapata nafasi hiyo. Kwa hiyo ningeelezea tu ule utaratibu jinsi ulivyokuwa. Fomu za wagombea wote zitakuwa zirejeshwe tarehe 21 mwezi Agosti na muda wa mwisho wa kurejesha ilikuwa saa 10 kamili.
Ndio.
Kwa hiyo mimi pamoja na viongozi wa Chadema wilaya ya Ludewa tulipeleka hizi fomu kwa msimamizi wa uchaguzi jimbo la Ludewa ndugu William Waziri saa 2 asubuhi. Tulifanya hivyo kwa sababu tulitaka tupate nafasi, kama kuna tatizo la aina lolote ile tuwe na muda wa kuweza kulirekebisha. Kwa hiyo saa 2 kamili asubuhi tulikuwepo kwenye ofisi yake, na baada ya hapo fomu hizo tulizirejesha kama kwa mujibu wa sheria. Fomu zenyewe ni mbili tu. Fomu mojawapo ni hiyo ambayo nasema ni fomu namba 8B ambayo ina maelezo binafsi ya mgombea, kiapo chako pamoja na maelezo ya wadhamini. Lakini fomu ya pili ambayo haina sehemu nyingi za kujaza ni fomu ya tamko, wanasema tamko la maadili. Kwa hiyo hizi fomu pamoja na picha tulizirejesha saa 2 kamili. Baada ya kuzirejesha zilikaguliwa moja baada ya nyingine, na baada ya hapo tukaambiwa kwamba hizo fomu zilikuwa zimekamilika na tulipie dhamana ya shilingi 50,000 ambayo ni maelekezo ya tume. Hivyo vitu vyote vilifanyika. Baada ya hapo tukaambiwa kwamba kwa taratibu na mwongozo wa tume sasa tumekamilisha urejeshaji wa fomu. Na baada ya hapo tulisign kwenye kitabu chao, tukaambiwa kwamba tunaweza tukaondoka. Lakini sisi tuliacha mtu wetu mmoja kwa ajili ya kujaribu kuangalia ule mchakato unavyoenda mpaka saa 10 kamili.
Ndio.
Na baada ya hapo, bahati mbaya sana kiongozi wetu mmoja wapo aliugua ghafla, tulipeleka hospitali, lakini tulijitahidi saa 9:30 tulikuwa tumerejea tena, kwa sababu kulikuwa na zoezi la kupiga picha. Picha hizi zilikuwa zinapigwa na afisa wa tume ya uchaguzi kwa ajili ya kumbukumbu zao. Tulivyorejea hiyo saa 9:30 tulikaa pale. Bahati mbaya kulikuwa na matatizo ya kiufundi katika upigaji picha, kwa hiyo hatukuweza kupiga picha. Saa 11 jioni nikaitwa kwa mkurugenzi. Nilipoingia kwa mkurugenzi nikamkuta mkurugenzi ambaye ndio msimamizi wa uchaguzi wa jimbo. Nikamkuta yumo humo na mgombea wa CCM. Mimi tangu saa 9 nimefika pale sikumuona huyu mgombea. Kumbe alikuwa amejifungia mle ndani. Nilipoingia nikaambiwa kwamba bahati mbaya leo hatuwezi kupiga picha, kwa hiyo uje kesho. Nilipotoka kama kwenye saa 11:15 hivi, nikatazama kwenye ubao matangazo. Nilikuwa nategemea sasa zile fomu za sisi wagombea wote ziwe zimejazwa, zimebandikwa ubaoni, lakini hakukuwa na fomu yoyote iliyobandikwa. Kwa hiyo nilimuuliza msimamizi msaidizi wa uchaguzi, ndiye ambaye hasa alikuwa ni mtendaji mkuu. Akaniambia mwongozo unasema fomu hizo zinaweza kubandikwa ubaoni baada ya saa 10. Na baada ya saa 10 haimaanishi ni dakika 10 au saa 1 au masaa 2, lakini ujue kwamba zitabandikwa. Kwa tuliondoka pale, hizo fomu hazijabandikwa kwenye ubao matangazo, na kwa sababu hatukuona, hatukuwa tumefarijika moyoni. Kwa hiyo tarehe 22 Asubuhi tena saa 2 tulikuwepo pale ili tuweze kuangalia kama kila kitu kimekwenda vizuri. Tukashangaa sasa tulivyofika pale kwenye upande wa mgombea wa CCM ndugu Deo Filikunjombe zimewekwa fomu zote mbili, yani fomu namba 8B na fomu namba 10. Lakini upande wa kwangu imewekwa fomu moja tu, fomu namba 8A na namba 8B. Kwa hiyo mara moja mimi pamoja na viongozi wangu wa wilaya wa chama tukaenda kumuona mkurugenzi kumuuliza kumetokea nini. Maana tulidhani labda pengine kuna mtu amebandua ameitoa. Tulivyofika pale kumuuliza mkurugenzi, mkurugenzi akaonekana anasita sana, alafu akatuambia wakati naenda kubandika sikuiona fomu yenu. Sisi wote tulishangaa sana. Tukaghadhabika, tukaomba aitwe msimamizi msaidizi ambaye ndio alikuwa anaratibu hizo shughuli zote. Akaitwa ndugu Gervas Lupembe, akaulizwa. Sisi tulimuuliza, tunaomba utuambie urejeshaji wetu wa fomu ulivyokuwa. Kwa maelezo yake akasema, nilipokea fomu zote zikiwa kamili, na baada ya hapo nilizihakiki. Baada ya kuzihakiki nilimpatia mkurugenzi kwa ajili ya kusaini. Alikuwa anazungumza hivyo akiwa amekaa naye. Na baada ya pale tulitarajia kwamba yule mkurugenzi labda ataeleza kitu, akanyamaza kimya. Tukamuuliza, unasemaje kuhusiana na maelezo ya msaidizi wako ambaye ndio ulitukabidhi kwake kwamba mambo yote yeye ndio anamaliza? Akatuambia ni kweli, lakini kama nilivyosema, mimi wakati wa kwenda kubandika sikuiona hiyo fomu. Tulizungumza kwa muda mrefu, siwezi kuzungumzia yote, lakini baada ya hapo sisi tulimuuliza mambo machache tu kwamba ofisi yako hii ina sehemu mbalimbali, mojawapo ni ofisi ya msaidizi wako. Chochote kinachofanyika hapo maana yake kimefanyika chini ya ofisi yako. Labda wewe utuambie kwamba huyu msimamizi msaidizi alikuwa anapokea, lakini hakuwa anafanya kazi kwa niaba ya ofisi yako. Akasema hapana, siwezi kumkataa kabisa. Mambo yote aliyoyafanya ni sawa sawa nimeyafanya mimi mwenyewe. Tukamuuliza, lakini unafahamu msaidizi wako amesema kwamba amepokea fomu zote na kuzihakika? Akasema ni kweli, lakini kama nilivyoeleza sikuiona wakati wa kwenda kubandika. Baada hapo tukamuuliza, kama hukuiona na unakiri kwamba uliipokea, unafanya nini? Akasema hata mimi mwenyewe sielewi, kwa sababu kwenye mwongozo hajaeleza kwamba inafanyika nini. Tukamuuliza nani aliyekuwa na wajibu wa kuilinda hiyo fomu baada ya hizi nyaraka zote kukukabidhi wewe kwenye ofisi yako? Ulitegemea sisi tulinde hii ofisi kuhakikisha kwamba hakuna nyaraka inayopotea? Akasema hapana, hapana, najua ni wajibu wangu. Baada ya kuzungumza kwa muda mrefu akasema ninaomba nizungumze kwanza na wasaidizi wangu, kwa hiyo nyie mtoke nje, alafu nitawaiteni tena. Kwa hiyo baada ya kutokea hilo, mimi nilipiga simu moja kwa moja Tume ya Uchaguzi, nikawasiliana na viongozi wangu wa chama makao makuu, na baada ya hapo nikaandika barua. Katika barua hiyo ambayo ninazo hapa barua nyingi, lakini siwezi kuzisoma kwa sababu muda hautaruhusu. Nilikuwa nimemuomba baada ya huyu msaidizi wake kukiri kwamba alipokea kila kitu kikiwa kamili na alihakiki, nikataka mkurugenzi atuambie, ambaye ni msimamizi wa uchaguzi, kwa nini hakubandika fomu yetu kwenye ubao matangazo kama alivyokuwa amefanya kwa mgombea wa Chama cha Mapinduzi Deo Filikunjombe. Na pili, tukataka tuambiwe, atujibu kutokubandika hiyo fomu imekuwa ni uzembe au kwa dhamira. Na tatu, atuambie kama ni kwa uzembe au kwa kudhamiria, je, bado anaona kwamba ana sifa ya kuendelea kusimamia zoezi la uchaguzi katika jimbo la Ludewa? Hakutaka kujibu mara moja, lakini tunajua huu mchakato unaongozwa sana na muda. Kwa hiyo tukataka aseme atajibu lini.